Shalom, shalomu watu wa Mungu, nikaribishe kwenye madhabahu ya Bwana. Na Mungu amenipa neema leo tujifunze jambo ambalo litaweza kutusaidia kwenye safari ya maisha yetu. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho hutakiwi kukidharau. Leo nataka nikwambie kwamba unapokuwa umekata tamaa, umechoka, umeumia, umekosa mwelekeo, huoni cha kufanya kwenye maisha yako, wengi huwa tunakunja mikono na tunakunja miguu, tunasubiri kitakachokuwa na kiwe na tunashindwa kusonga mbele. Lakini leo Mungu ana neno juu yetu, anasema kwenye kitabu cha Waebrania 12:12 mpaka 13, maandiko anasema, basi inueni mikono yenu inayolegea na kuimarisha magoti yenu yaliyo dhaifu. Endeleeni kutembea katika njia iliyonyoka, ili kilicholegea kisiumizwe bali kiponywe. Lakini neno lingine tunaona kwenye kitabu cha Mithali 23:7, maandiko yanasema, maana aonavyo nafsini mwake mtu ndivyo alivyo, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini tukienda neno la mwisho kabla ya kueleza nini Mungu anachomaanisha, nataka tuangalie pia kwenye kitabu cha Kutoka. Tukiangalia kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 mstari wa 13 mpaka 14, utaona kitu cha ajabu sana hapa ambacho Mungu aliwaambia wana wa Israeli. Musa akamwambia na akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakachowafanyia leo, kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Mstari wa 15 unaonyesha kitu cha ajabu kidogo. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kugawanya, na wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami nitafanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wote. Na Wamisri watajua kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kuwapatia utukufu, au nikishajipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Ninachojaribu kukwambia rafiki yangu unayeendelea kufuatilia mafundisho haya ambayo Roho Mtakatifu anatuongoza kujifunza ni nini? Ninachojaribu kukwambia ni nini? Kwamba kwenye maisha yako huwa inafika hatua unakata tamaa, unachoka, unajiona haufai, unaona nini cha kufanya ni kama hakuna mlango, giza limetanda, vita ni kubwa, majaribu yanazidi kuongezeka. Lakini nina habari njema kwa ajili yako kwamba hayo yote yanapotokea hutakiwi kusimama kwenye maisha. Jaribu linapokuja, ina maana linazuia kile ambacho Mungu angetaka ukifanye. Na asilimia kubwa kile ambacho Yesu Kristo anataka wewe ukifanye, hicho ndo kinachopata vita na mashambulizi makubwa. Ukiona kitu unafanya hakina mashambulizi, au kwenye maisha yako ukiona unapita kwenye maisha laini na unafanya kitu kisicho sahihi kwenye maisha, jua hicho kitu hakina mpango wa Mungu. Kumbuka, shetani hawezi akampiga mtu wake. Yule ambaye ameshakuwa mateka wake atamwachia amani na furaha ili azidi kuridhika kwenye ile hali ya dhambi. Lakini yule ambaye ameteuliwa na Mungu atapigwa. Kwa nini? Ni kwa sababu shetani alikuja kuleta vita na watakatifu. Soma Ufunuo sura ile ya 12 kuanzia ule mstari wa 11 mpaka wa 18. Utagundua joka liliposhindwa kummeza mtoto, wakalipiga Mikaeli na malaika zake wakalishusha kwenye uso wa dunia, likakaa kwenye mchanga wa bahari. Sasa likaanza kumfuatia mwanamke Mariamu, ambalo ni wana wa Israeli au ni kanisa. Kwa ulipoanza kufata kanisa, Ina maana kanisa likasaidiwa na Mungu, likasaidiwa na nani? Na Mungu, kwa kumeza yale maji kama mto. Lakini wale waumini, ina maana bado anakuwa na vita. Ndio maana alipolishindwa kanisa, ikabidi aende moja kwa moja kupambana na wale wanaoshika ushuhuda wa Yesu na wanaoliamini jina lake. Kwa hiyo lazima tujue hapa duniani, tunapokuwa hapa duniani na unamfata Mungu, usitegemee kwamba majaribu hayatokupata. Ukiwa ni Mkristo na unaishi na unahisi majaribu hayatakupata, unakosea. Majaribu yapo ili yampe Mungu utukufu. Majaribu ya wana wa Israeli yalimpa Mungu utukufu mkubwa kwa Farao hadi dunia nzima akatangaza jina lake. Ukisoma Zaburi 23 anakuambia ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti hautaogopa mabaya, maana Mungu atakuwa ni gongo lako na fimbo yako. Kwa nini? Mungu anakuwa na sisi katikati ya majaribu, sio kusema anatuepusha na majaribu, kwa sababu majaribu ndo mashindano ya kuweza kukupa tuzo. Kwa ndani ya jaribu hilo hilo Mungu atakuwa upande wako, Roho wa Mungu ataenda na wewe, malaika wa Bwana atatembea na wewe, ili kusudi usije ukaangamia. Ndio maana wana wa Israeli kipindi wako jangwani, tunaona nguzo ya malaika ya moto ya usiku ikiwaongoza, lakini wingu mchana, malaika katika wingu akiwaongoza. Hii inatuonesha nini? Mungu si Mungu atatuepusha na majaribu, bali ni Mungu anayeruhusu majaribu ili ajitwalie utukufu, atuchonge na kututengeneza, lakini pia aweze kujua wapi wanampenda na wapi hawampendi. Ndio maana ukisoma Yakobo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 4, tunaona anasema tujaribiwapo tufurahi, kwa sababu ni kupitia kujaribiwa imani zetu tunapata saburi. Yesu mwenyewe majaribu aliyoyapata akashinda. Unaona leo ametukuzwa. Tunaona wanafunzi wa Yesu akina Petro, akina Yakobo, mbali na kupigwa, mbali na kuonewa, mbali na kuumizwa, lakini kwenye Yerusalemu mpya ina maana wao ndo atakuwa ni misingi 12 ya Yerusalemu mpya ambayo itakuwa inatawaliwa na Baba wa mbinguni na Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu kama nuru, kama taa, lakini na utukufu wa Mungu ukiwa unaangaza. Kwa hiyo lazima tukubali, tujue kuwa Wakristo lazima tusimame imara. Kuwa Wakristo sio kuacha kupambana hata duniani. Ni lazima upambane ili ushinde. Kwa hiyo vita ya kiroho na vita ya kimwili ni ile ile. Ili duniani hapa uweze kupata tuzo, lazima yawepo mashindano na upambane kweli, ufanye mazoezi kweli, kama ni kusoma vitabu au kuomba au kufanya mazoezi au kufanya nini mpaka ushinde. Ni kidunia. Kwa hiyo na kiroho. Kwa hiyo system za kiroho na zenyewe zipo unazotakiwa kufuata. Ukifata matendo mema, ukasoma neno, ukamwamini Mungu, ukawa hauogopi. Kwa sababu hata kwenye ulimwengu wa kawaida ukiogopa shindano unafeli. Na hata kwenye ulimwengu wa roho ukianza kumwogopa shetani unafeli, kwa sababu shetani anakuwepo ili kukupambanisha usipate kile Mungu alichokiandaa. Lakini Mungu kupitia Roho Mtakatifu na Bwana Yesu wanakuwa upande wako ili kuhakikisha unafanikile, ili wakupe tuzo. Kwa tuzo inakuwa imeandaliwa, lakini tuzo haipati kirahisi, hata kama ni kwa Mungu wako, hata kama ni kwa Baba yetu wa mbinguni. Baba yetu wa mbinguni anahitaji kile ambacho sio kinyonge ndo kipate. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema tangu siku ya Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wale wenye nguvu ndio watakaoingia. Ndio maana tunaona pia Yesu kwenye yale makanisa 7 kwenye kitabu cha Ufunuo kuanzia ile sura ya 2 ya 3, tunaona watakaoshinda, ndio tunaona Yesu anatoa zawadi tofauti tofauti. Na pia Yesu akasema kinyonge hakitoingia Yerusalemu mpya, na akasema hukumu itatokea, ila maana kwa joka ambaye ni shetani, nabii wa uongo, mnyama, joka, mauti, kuzimu, lakini mwisho kabisa ni wale watu wanyonge, ambapo ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 akasema watu hawa ni wanyonge na wenyewe hawatauona ufalme. Kwanza alisema wasioamini, waoga, Waongo, wazinzi, waabudu sanamu, wauaji, wachawi. Kwa hiyo maisha yako anza kudesign kama mtu mshindi. Usiogope unapopitia jaribu. Ni kupitia jaribu hilo ukizidi kumwamini Mungu, Mungu kama ameliruhusu jaribu halitokuwa. Hata kama ni mtu ameleta shetani, kinachoweza kukuua ni hofu, ila sio jaribu. Piga picha ni mangapi umeyashinda tangu unazaliwa. Piga picha ni wangapi wamesha kufa, lakini wewe bado upo. Jua Mungu bado anakupenda na anataka umwamini na usiogope. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Amen. Shalom.